Nikuelewe vipi? Mimi pana huzunika na tukanika. Mimi magunia tajiri, mtaa wote wananielewa. Kwa kweli sikuridhika mimi.
Naomba unisamehe.
Sawa. Kwa kuwa umetamka mwenyewe na roho yako katika ridhaa, mtoto wa kike aliyefunzwa vizuri, haya ndo maneno. Umesikia bwana? Kwa hiyo usilie. Usikie bwana. Usilie baby. Yaani nimekupenda. Kwa hiyo bwana, karibu hapa ndio sehemu kwamba magari yote yanaleta hapa maisha yako. Sasa wewe utakaa hapa. Mimi kidume.
Mtu, nimekuja na chakula kutoka mgahawani. Mimi naona kupika uvivu. Naomba ukipokee. Karibu sana. Usikasirike. Hali ya kawaida. Unajua mimi ni mtu mwenye bahati sana. Kwa sababu nipata mwanamke mrembo sana. Hivi kwa nini ukuja mapema kwenye maisha yangu? Ila kuna zawadi yako nitakupatia.
Zawadi?
Yeah.
Zawadi gani ambayo unataka kunipatia?
Wewe kula kwanza.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida damu yangu.
Utawala eh?
Utawala vipi mwanangu, mama umepotea hapa kitaa, wakati mishe tulikuwa tunapiga wote zikitoka tunaambiana, afu sasa hivi umepotea tu ghafla ni. Chai nini?
Mwanangu mimi nimepotea kweli. Ila sina mishe yoyote hapa mjini mwanangu. Sema nipo mtaa kati hapo. Kwani hujasikia kuna mtoto kaingia hapo? Huyo mtoto mimi ndo namfukuzia au shemeji yako nimweke ndani yani. Sema maneno yamezagazagaa sana hapa mtaani, yani watu wanamuongelea ongelea vibaya kinoma, sijui analana, sijui vipi, yani majungu tu.
Kile chenye kishepu kile chenye lana.
Kula. Lakini tukimaliza kula naomba tutoke nikupe kwa rafiki yangu Bonye. Sawa?
Unajua mimi naimba.
Hapana, sijui.
Basi siku moja nitakufanyia surprise. Sawa?
Sawa, nitashukuru.
Usijali.
Ah, ushaanza sasa maneno yako.
Sasa niache maneno yangu vipi wewe uone hapa mtaani maisha yanavyokuwa magumu kwa sababu yake na laana zake yule.
Maisha yamekuwa magumu kwa wote. Bobu, mimi ndo nataka nimchukue nimweke ndani awe shemeji yako mwanangu.
Sikiliza, yani mimi kama demu mwenyewe ndio mimi sikushauri mwanangu, na ukitaka urafiki wenyewe ufe unakufa hapa hapa yani. Yani dakika mbili nyingi.
Oi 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 oi, vipi wanangu?
Kama kawaida.
Fresh, show kali.
Fresh.
Mbona mmepoa wanangu?
Kama kawaida.
Sio mtoto ana transition season huyu.
Wewe wasema nini? Mechi ya jana wanangu mmecheki?
Ipi?
Ya Barcelona Madrid.
Wewe umeona wapi mentali na mpira babu?
Ah, mara moja moja tu wanangu tunakaa tunacheki game. Ila sema nini? Da, nimekaa mtaani kule. Kichwa kikawa kina basti mwanangu. Nenda hapo juu mara moja kwa Topas, sijui mtamkuta.
Atoba zikumkuta uhakika, maana tumetoka kupiga dili, si unajua hapa mitaa kati.
Au sio?
Kwa na vichenji kwa yani kumkuta ule uhakika kama tunatimba tutimba mali ni wanatiba kwenda huko huko.
Ah? Basi tujenge.
Hujachoa. Yaani ndio hivyo mwanangu. Yaani ukitaka uishi na demu, mimi nawe basi urafiki.
Wewe boy unamtaka nini wewe?
Baridi.
Watu wengine bwana.
We mjalana. Kwa hiyo baada ya kuniona unajifulisha. Si naongea na we mjalana, baada ya kuniona unajifulisha. Sasa sikia. Tumekujua. Tumejua ndio mjalana. Tunataka hizo lana zako ulizotoka nazo huko ulipotoka, urudi nazo huko huko. Sio hata hapo umetuwekea laana hapo kwenye mto wetu. Na inawezekana hao wazazi wako waliokufa wote wamekufa kwa laana. Na hayo watoto wako utakaoyazaa humo, sijajua atakuwa na sura gani, sijui sura za mpindo, sijui sura gani, yote itakuwa na laana, yani ni laana laana tu. Dada mjalana, hasidi wewe. Kwa hiyo umeona laana zako utuletee hapa huko kijijini, sijui ni kijiji gani hilo wallahi.
Kwani dada nimekukosea nini?
Kwenda dada nimekosea nini? Kwa hiyo hujui kosa lako wewe ni laana. Tatizo laana, sijui unaelewa hapo. Alafu naongea na wewe.
Yaani ndugu yangu, naona uko bize tu mtandaoni na hiyo simu. Wazi hapa kuhusu kodi.
Irene, yaani kuhusu kodi ndo naipambania hapa. Yaani sio kuwa busy kuchezea simu. Natafuta masponsa hapa. Na swala la kuhusu kodi ndo niko online. Sijui unaelewa? Kuna kitu nimekiwaza, kama itashindikana tutumia plan B.
Plani gani hiyo?
Tutauza kitanda au kabati.
Yaani tuuze vitu ambavyo tumeshavipatapata jamani, tena kwa tabu.
Irene, kimfai mtu chake.
Alafu hivi umesikia taarifa zinazosambaa kwa mtaani?
Kama unavyonijua kazi yangu ni hiyo. Kwa hiyo kilichonifanya nije hapa ni hilo swala. Unanijua mimi ninaogopa ule ugonjwa wa hapa. Unakaaga hapa, unavimba hapa. Kwa shakoo.
Kwa shako.
Ndio maana sitakagi kukaga na kitu rohoni. Nimekuja hapa nije nikueleze na nilijue fika, kwa sababu mimi ndo mtaa mzima huu na nazitunza siri. Unaona? Mimi ndugu yangu nimestaajabu sana kuona lile duda lote unalimiliki wewe. Sijui unalimiliki, sijui ulikuwa unalisaidia, yani sielewelewi ilikuwaje. Mimi nataka unieleze kaka, umechinja?
Wewe tena. Ama wewe mpana baba.
Una anaongea kishenzi, mzigo gani kwa unasemea wewe?
Du! Anaelewa ndugu yako, kani hajakwambia?
Unajua si unajua yule mwanamke ambaye nilikwambia ile siku umenionyesha. Sasa huyu ndo anaongelea mama swala yale yani.
Ah, okay.
Au mpana sana.
Kwa hiyo mimi nataka nijue. Mimi nataka nijue. Baba umechinja?
Bana yule shemeji yako.
Ya kweli hayo kaka? Wala. Kipala mauzo yani hapo sasa naona umefanikisha maisha yako. Yani kidogo umeexpand the spelling. Unaona? Yani kidogo umeenda hedge. Sijui hedge tuseme sijui nini, lakini lile toto hutakiwi kulimiliki hapa. Yani lile toto ni la Masaki Oysterbay Posta.
Mimi naona unaongea sana afu sikuelewi point yako nini. Hebu wewe ongea, ongea, nenda kwenye point.
Alafu kweli, unajua nimekuja hapa hata mwenyewe sijui kitu gani ambacho kimenivuta. Ila cha msingi ni umbea wangu.
Ah.
Unaona?
Wewe jau mwanangu.
Sio jau, lazima na mimi nijue kwa sababu haya ni mambo mazuri. Lakini isitoshe tuzungumzie kitu kimoja ambacho hapa mtaani kina trend sana.
Kitu gani?
Kuhusu hii laana hapa mtaani.
Ah. Ngoja.
Kuhusu huyo binti aliyelaaniwa. Tangu amekanyaga hapa mtaani. Oya, sio mwenye vitumbua, sio mwenye karanga, sio kina sisi. Kila kitu kimekuwa ni kigumu. Sio poa.
Mimi taarifa huyo binti nimeisikia lakini sijaamini kiukweli.
Yaani amini.
Kwa tunafanyaje nana? Mtu ndo kama hivyo tushamjua.
Mwongee kitu cha maana. Tumcheki Jacob.
Hapo kwenye Jacob hapo umetisha sana mwanangu. Fresh kwa vile Jacob ndo unamwezaweza, mimi nikimwambia mimi hivi nyingi, wewe unamwezaweza, ukimwambia tu anatii sheria bila amri. Fanya hivyo basi mcheki.
Sikia. Kesho tumzukie.
Basi fresh hiyo imeisha, haina shida.
Fresh.
Haya, poa, ngoja mimi nipumzike kidogo nijue tunafanyaje.
Laana?
Kwa hiyo mnataka kufanya mjui masuala ya laana hapa mtaani, si ndio?
Wewe naye kumbe unaamini kuhusiana na hiyo laana sijui inazungumziwa hapa mtaani. Wewe unaamini naye mwanangu, ujanja wote yani mtoto wa mjini. Nyinyi mnahisi mnafahamiana, nyinyi malizaneni nyinyi. Maana naona huu kama kuna kitu atakwambia wewe.
Tulieni. Sasa mimi nashindaje kuamini wakati vitu vipo wazi?
Urafiki wangu wewe kweli mimi nimekuvua vyeo mwanangu, wewe bora kweli mshaji wangu. Laana wapi hizo imani tu.
Simu yenu. Tulieni, Mama Samia anapiga.
Ah, wewe mwanangu watu Ah.
Halo Mama Samia.
Angopa hii dishi.
Unataka nije kesho kutwa?
Oa, wa
Ni
Tuondoke
mwanangu wewe
sawa.
mwanangu.
malizana madao bwana.
Tutembee. Oe, ongea na Masamia shaka.
Ni sawa, sawa.
Nenda huko. Ngoja sana.
Yaani lile kipara kweli limepata toto zuri kama lile. Kwa nini mimi nashindwa? Kwani mimi si handsome tu? Mimi handsome. Lile kipara lina anyway.
Karibu kakaangu.
Asante sana dadangu.
Karibu.
Naona umependeza sana siku hizi.
Sio sana.
Alafu muda mrefu sijafika. Lakini kuna jambo nilikuwa naomba unishauri.
Jambo gani?
Dada, mimi kuna mwanamke nilimsaidia. Baada ya kumsaidia yakaanza mahusiano. Lakini baada ya kuanza mahusiano, kuna siku tukawa tumetoka tumekwenda baharini. Tulipofika baharini, alivyoyagusa tu maji, zilitokea ngurumo za ajabu na sauti za ajabu sana. Unajua ni kitu cha kushangaza sana. Yaani niliogopa. Ghafla akazimia. Nilitaka kumbeba, alikuwa ni mzito. Yaani sivyo kawaida.
Lakini kaka, mimi nilishakwambia toka muda mrefu. Hawa wanawake wa mjini wana mambo mengi. Utaoa mwanamke ni mchawi, utaoa mwanamke ni jini, usikute na shetani kabisa.
Huko kutishana dadangu.
Sio kama nakutisha kakangu, toka muda mrefu nishakwambia. Nimekutafutia binti mzuri, ana heshima, anajielewa. Isitoshe namfahamu mimi toka udogo mpaka sasa hivi kakua, namjua vizuri tu.
Kutafutana wanawake kwa ni enzi za zamani sana dadangu. Sio sasa hivi. Sasa hivi kila mtu anajichagulia mwenyewe.
Ehe, kwanza nimekumbuka, kaja kunitembelea, yuko huko ndani. Ngoja nikuitie. Jei, Jei, njoo shoga yangu.
Dada unanifurahisha. Ina maana ndo umeniletea mwanamke huyu ndo unaona ndo anafaa, si ndio?
Hivi kaka, maneno gani unaongea? Hebu muangalie huyu mwanamke kakaangu. Mwanamke mzuri, ana busara, ana heshima kakaangu. Sio unaenda kuokota okota tu wanawake hujui alipotokea. Huyu mimi namjua toka udogo mpaka hapa alipofikia. Ndio huyu anakufaa kakaangu.
Hebu nipe hilo begi.
Kaka.
Nipatie begi. Ni zawadi yako.
Asante sana kakaangu. Nzuri.
Mimi sio mkaaji sana. Nafikiri acha niondoke ndio kwenye mzunguko yangu.
Kaka. Yaani unaondokaje wakati huyu kaja hapa? Hata dakika mbili hajachukua.
Nitakuja siku nyingine.
Kaka, hebu naomba unisikilize kwanza. Sasa kaka, unaelekea wapi?
Nakwenda kwenye mzunguko yangu na mipango kila siku.
Kaka, umekuja hapa ili nikupatie ushauri. Na ushauri ambao mimi nakupatia, huyu mwanamke ndo ambaye anakufaa.
Nashukuru kwa ushauri dadangu. Asante sana.
Kaka, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Sawa. Nitakuja tena.
Ameondoka kweli?